Haleluya, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya basi, mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia vipindi vyetu na unatuangalia, mimi naitwa Nabii Richard Godwin kutoka huduma ya Jehovah Mercy Ministry. Leo niko na wageni ambao tunakwenda kujadili jambo muhimu sana katika imani yetu ya Kikristo. Wageni wangu walioko hapa watajitambulisha wao wenyewe, ni watumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ni watumishi wa Mungu, kwa hiyo watajitambulisha wenyewe, tukianzia na kwa brother hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Gama Mwasumbi.
Pastor Gama Mwasumbi.
Yes.
Yes. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Na mama
Mimi naitwa Pastor Victoria Mlaronzi.
anaitwa Pastor Victoria Baronzi. Amen. Karibu sana mama. Aha.
Naitwa Pastor Rose Gama, Mother of Nations.
Anaitwa Pastor Rosie Gama, Mother of the Nation. Kwa hiyo karibu sana wewe mpenzi ambaye unatufuatilia. Amen. Nyuma ya kamera tuko na mama yetu mlezi Auntie B. Yeye yuko behind the camera. Yes, pamoja na kijana wangu mtumishi wa Mungu tuko hapa. Lakini lengo letu leo ni kwamba tunatamani kujadili ni kwa sababu gani ama kwa nini Wakristo wengi wanapoomba hawapati majibu kwenye maombi yao. Haleluya.
Amen.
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 Kwa nini Wakristo wengi tunapoomba hatupati majibu kwenye maswali kwenye maombi yetu, hasa kwenye kile ambacho tumekuwa tunamuomba Mungu.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa hawapati majibu yao. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha wasipokee yale majibu ya maombi yao? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia leo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ambaye unatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, hebu jaribu kusubscribe page zetu ili uweze kufuatilia mafundisho yetu haya. Leo tutakuwa pamoja nawe kwenye kujadili ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukaomba na ukajibiwa. Mara nyingi umekuwa unaomba lakini haupati majibu ya maombi yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Basi kwa kuanza kipindi chetu tutaanza na kile kitabu cha Yakobo. Kabla ya kuanza, tumshukuru Mungu kwanza. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, lihimidiwe jina lako. Tunakupenda mfalme wa amani. Asante Mungu kwa kutupatia uwezo, kinywa na mamlaka ya kusema kitu na ikawa. Leo e Bwana, watoto wako tumekusanyika hapa tulio watumishi wa Mungu kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Tusaidie Mungu katika kipindi chetu hiki, tufundishe kwa namna ya kipekee, tukafanye yale ambayo Mungu umekusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kushukuru, amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sasa tukianza na kitabu cha Yakobo, Yakobo ule mlango wa 4, Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3, Pastor Vicky atatusomea.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 nasema, hata mwaomba wala hampati,
Anasema hata mwaomba wala hampati. Aha.
kwa sababu mwaomba vibaya.
Kwa sababu mwaomba vibaya.
Haleluya. Nasema ili mtumie kwa tamaa zenu.
Ili mtumie kwa tamaa zenu. Watumishi wa Mungu, unaona huu mstari anasema hata mwaomba wala hampati. Kwa hiyo Mungu anajua tunapoomba hatupati.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua hata tunapoomba hatupati. Lakini kwa nini hatupati? Anasema ni kwa sababu mwaomba vibaya.
Oh yes.
Amen. Kwa hiyo kumbe tukiomba vibaya hatupati.
Mhm.
Sasa ninatamani kujua kuomba kwetu vibaya ni kupi?
Ndio.
Tunaombaje vibaya? Sababu kama Mungu anasema mwaomba wala hampati ni kwa sababu mwaomba vibaya. Kuomba vibaya kukoje? Mtu akiomba vibaya anakuwa ameombaje?
Yes.
Mstari malizia mstari anasema kwa sababu.
Nitasoma.
Amen.
Nasema kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ehe. Angalia sana hilo neno, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kwenye maombi yetu, jambo lolote unaloomba kwa sababu umetamani, waomba vibaya.
Naomba vibaya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jambo lolote ambalo ukitamani ukaomba ili upate kile ambacho umetamani, manake umeomba vibaya.
Ndio.
Kwa
Mungu hawezi kukupa kitu ambacho umeomba kwa kutamani.
Mhm.
Oh yes.
Oh, mimi natamani kuolewa.
Oh yes.
Ukaingia kwenye maombi kuomba ndoa kwa sababu umetamani, huwezi kupata.
Ndio.
Mimi natamani kuwa na nyumba kama ya fulani. Mimi natamani kuwa na maisha kama Pastor Gama ama kama Pastor Vicky. Ukiomba kwa kutamani, Mungu hakupi.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anazijua nia zetu.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Sasa kama Mungu anazijua nia zetu, kwa hiyo kama sisi nia zetu ni za tamaa, maombi yote yaliyokuwa ya tamaa huwezi kupata. Mungu anasema mnaomba vibaya na mnaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Huku kuomba vibaya ni kupi? Kuomba vibaya ni kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo ukiomba kwa sababu ya tamaa hupati, kwa sababu umeomba vibaya.
Sawa.
Sasa watu wengi wamekuwa wanaomba hawapati, hawajui ni kwa nini. Ni kwa sababu wanaomba vile ambavyo wametamani.
Yeah. Wametamani.
Huwezi kupata.
Yeah.
Why? Kwa sababu umeomba vibaya.
Yes.
Maombi yoyote mbele za Mungu ya kutamani ni mabaya.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote cha tamaa utakitumia vile wewe unataka.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anasema ukiomba kwa sababu ya tamaa yako hupati.
Yeah.
Yes.
My God. Hallelujah. Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji wetu mnaotufuatilia, angalia sana ni aina gani ya maombi ambayo wewe unaomba. Kama umekuwa unaomba maombi ya kitu ambacho wewe unatamani, Biblia inasema unaomba vibaya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Najua inawezekana unatamani kazi nzuri, inawezekana unatamani ndoa nzuri, inawezekana unatamani biashara.
Yes. Yes.
Hauwezi kupata kama unaomba kwa tamaa, kwa sababu maombi ya tamaa kwa Mungu ni maombi mabaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes.
Labda Pastor Vicky unaweza kuwa una swali.
Ya, kwa hiyo sasa hapa maombi mazuri ni maombi ya namna gani?
Ehe. Pastor Vicky anauliza maombi mazuri sasa ni maombi ya namna gani? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Yohana mlango wa 15. Pastor Gama atasomea. Kitabu cha Yohana 15 na hebu iangalia hapa Pastor Vicky, Yohana 15.
Yohana 15.
Aha.
15 mstari wa
Yohana 15 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Naam.
Sawa sawa. Inasema, ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote,
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa.
Nataka kujibu swali la Pastor Vicky. Sasa tuombeje ili maombi yetu yawe sawa sawa? Yaani maombi mazuri ni yapi? Pastor Vicky, Biblia imetufundisha kitu. Biblia inasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. This is Jesus now.
Yeah.
Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. What does it mean? Ili uweze kuomba vizuri, you need to be in Jesus.
Amen.
Amen.
Yesu anasema ukikaa ndani yangu.
Amen.
Pastor Vicky, ukikaa jela, yani uko ndani ya jela, alafu unaambiwa omba chochote ndani ya jela, utaomba nini? Utaomba kile ambacho jela inakuruhusu kuwa nacho.
Oh, yes.
Amen. Sasa Yesu anaposema ninyi mkikaa ndani yangu, Pastor Vicky, ukikaa ndani ya Yesu, that means you are affected with Jesus. Umekuwa affected na mahitaji ya Kristo.
Ndio.
Ili uweze kuomba vizuri ni lazima ujue lile eneo ulilokaa linahitaji nini. Sasa Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake wewe ukikaa ndani ya Yesu tayari umeshakuwa affected na Yesu. Yesu amekuaffect kwa sababu uko ndani yake.
Yes.
Huwezi kuomba kitu kilicho nje ya mahitaji ya Yesu.
Yes.
Mwanzoni anasema hivi, mnaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ndio.
Okay? Ukiwa ndani ya Yesu, maanake tamaa yako inakufa.
Ndio.
Utaomba kwa sababu ya tamaa ya Yesu uliye ndani yako.
Ndio.
Oh, yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukikaa jela hauwezi kuomba simu jela, huwezi kuletewa kwa sababu unaomba kilicho nje ya mahitaji yako.
Ya jela.
Oh, yes.
Haleluya. Kwa hiyo ukiwa ndani ya unakuwa affected na yule aliyekuweka ndani.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Yesu amesema ninyi mkikaa ndani yangu, tukiwa ndani yake Yesu na maneno yake yakikaa ndani yetu, ombeni lolote.
Amen. Amina.
Sasa ili tuweze kuomba vizuri, moja, tunatakiwa kuwa ndani ya Yesu. Tukishakuwa affected kuwa ndani ya Yesu, hauwezi kuomba kwa matakwa yako. Why? Kwa sababu Yesu amekupa maneno.
Amen.
Anasema hivi, na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa Yesu hajasema na maandiko. Amesema na maneno yangu.
Amen.
Neno maneno yangu yakikaa ndani yenu, Maana yake umeshapewa maneno ya kuomba.
Oh, yes.
Haleluya. Sema Bwana Yesu.
You can say it again.
Ehe. Let me speak it again. Ukikaa ndani ya Yesu, you are affected na jinsi Yesu alivyo.
Oh, yes.
Maana yake Yesu atakulazimisha uombe kile ambacho yeye anataka kwa sababu you are with him. Uko ndani ya. Haleluya. Pastor Gama, sisi binadamu hatuna matakwa yetu.
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu mwenye matakwa yake. Biblia inasema hivi, Mungu anayajua mawazo yetu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kabla hatujaomba, yeye ameshajua tunataka nini.
Tunataka nini?
Kwa hiyo kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, hakuna mtoto mwenye mahitaji binafsi ambayo baba hayajui.
Ndio. Hayajui. Yes.
Amen.
Amen.
Baba anajua mahitaji ya mtoto. Kwa hiyo kuna vitu kwetu tuombe ama tusiombe, Mungu anajua we need them.
Ndio.
Atatupa tu kwa wakati wake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini ili sasa tuweze kuomba, Biblia inasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. Wakristo wengi wanaomba vitu nje ya Kristo, ndio maana hawapati. Why? Kwa sababu wanaomba vibaya kwa tamaa zao.
Ndio.
Chochote ambacho wewe unatamani utaomba, pastor, utaomba miaka yako yote upati. Why? Kwa sababu unaomba vibaya, unatamani. Chochote chenye tamaa, God will never give you.
Amen.
Amen.
Chochote kitu ukitamani. Mara nyingi watu wamekuwa wanaomba vitu kwa kutamani, alafu shetani ana provide. Aha. Shetani akiprovide kile kitu kinawajeruhi, kikiwaumiza, wanaanza kusema mbona tulimwomba Mungu akatupa, lakini kimetuharibikia.
Ndio.
That was not God. Kwa mfano, siku hizi kuna utaratibu umeingia duniani, wanawake ndio wanaoomba kuolewa.
Ndio.
Yaani mwanamke anaingia kwenye maombi kuomba mume. Mungu hakuwahi kuumba mwanamke atakayepata mume. Mungu aliwahi kuumba mwanaume atakayepata mke.
Exactly.
Biblia inasema hivi, apatae mke. Hakuna mahali pameandika apatae mume.
Exactly.
Kwa hiyo leo wanawake wengi wanaingia kuomba na wanamwambia Mungu wanataka mume wa aina gani. This is a wrong prayer. Huwezi kupata. Sasa mara nyingi Mungu amekuwa anawajibu wanawake, shetani amekuwa anawajibu wanawake
Kwa sababu ameona
tamaa. Kile ambacho Mungu amesema mnaomba vibaya. Shetani amekuwa ana provide. Kwa mfano, Biblia inasema siku moja Yesu alipelekwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Biblia inasema hivi, Yesu akafunga siku 40.
Ndio.
Jesus was not in prayer. Hakuwa naomba. You know why Jesus fasted? Ni kwa sababu ilikuwa jangwa, no food.
No food.
Jangwani kulikuwa hakuna chakula. Yesu unakula nini jangwani? Kwa hiyo ilimlazimu Yesu afunge because no food. Hakuwa Yesu, Biblia haijasema alikuwa anaomba, alifunga ili aombe. No. Anasema alifunga siku 40 mchana usiku. Why? Because no food.
Jangwani hakuna food. Exactly.
Jangwani hakuna chakula, hakuna miti, hakuna mawe, hakuna chochote, kuna mchanga tu. Kwa hiyo ikamlazimu mazingira yakamlazimu Yesu afunge kwa sababu hamna chakula. Yesu angekuwa amefunga kwa ajili ya maombi, kwenye ule mstari pana mahali panasema kisha akaona njaa. Yesu angekuwa amefunga kwa sababu anaomba, asingeona njaa, kwa sababu angekuwa ana taski anafanya.
Ndio.
Lakini kwa sababu lile eneo lilikuwa halina chakula, ilimlazimu afunge kwa sababu I have nothing to eat.
Ndio.
Shetani alipokuja kumjaribu aliona no way. Hakuna mlango wa kumjaribu huyu jamaa. Lakini kuna mahali Yesu alitamani. Biblia inasema kisha akaona, maana yake alitamani chakula.
Njaa. Ndio.
Shetani akaprovide jiwe. Kwa sababu shetani uwezo wa kumletea Yesu chakula alikuwa hana. Shetani alimletea Yesu jiwe, akamwambia Bwana, sikiliza, I know you're hungry. Turn this stone into bread, then eat. Yesu alipoliangalia lile jiwe, unajua kwa nini hakugeuza kuwa mkate? Direction. Always kwenye kitu chochote kinachokufikia, angalia direction, kimetokea mlango gani?
Yes.
Yesu aligundua anapata msaada kutoka kwa mtu ambaye nimekuja kufight naye. This is not a good door. Amen.
Amen. Amen.
Unaweza ukaletewa kitu na mtu ambaye unaona kabisa kwamba this is not the person to help me.
Hata kama ni kizuri.
Lakini kimekujaje?
Yes.
Yes.
From which door?
Which door?
Is this the right direction for me to have this? Ni mlango sahihi kupewa hiki kitu? Yesu aliona kwamba huyu jamaa ndo nimekuja kufight naye.
Ndio.
From nowhere ananiletea kitu ambacho kitanisaidia. Ha, haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wengi tunaangamia hapo. Unapokuwa kwenye tatizo, unadhani kila msaada utakusaidia.
Ndio.
Yesu aliona huyu ni shetani, nimekuja ili ni fight naye, ananiletea chakula. This is a poison. Hata kama Yesu angekuwa amegeuza lile jiwe likawa mkate, unadhani shetani angeona Yesu kala nini?
Ndio.
Jiwe. Shetani alileta jiwe, turn it into bread, then eat. Yesu angegeuza lile jiwe kuwa mkate akala, shetani angesema huyu si mnaona kala mawe.
Kala mawe, yeah.
Amen.
Amen.
Now, always shetani hana uwezo wa kusababisha kwako tatizo. But your acceptance to the problem is a problem.
Yeah.
The way you accept the situation is a problem. Amen. Shetani alipoleta jiwe, ule ukuwa mkate.
Ndio.
Lakini alimwambia Yesu, turn this into bread because I have not that power. Sina nguvu ya kugeuza ile mkate.
Amen.
The way you accept the problem is a problem.
Yes.
Yesu angegeuza lile jiwe likawa mkate, kwa shetani angekuwa amekula jiwe.
Yes.
Are you getting me?
Yes.
Kwa shetani lingekuwa jiwe tu. Mtu anakuletea msaada ambao anajua unakumaliza.
Ndio.
Hata kama wewe utaona kwamba umekusaidia, lakini huyu mtu anajua nimemmaliza. Shetani alikuwa anajua kwamba this is a stone, it's not a bread. Huyu jamaa hata kama akigeuza hili, yeye kwake utakuwa nini? Mkate.
Na najua anaweza kugeuza.
Shetani anajua. Shetani anajua. Pastor Vic, always in our life, shetani ana uwezo wa kutuletea kitu ambacho kina mfano wa tatizo, lakini sio tatizo. Fake. Lakini sisi tukiaccept kwamba it's a problem, it is. Amen. Yesu alipoona njaa, lile neno akaona njaa, to the devil it was a door. Kwamba okay, siku 40 zote nimekaa hapa na wewe, sikuona mlango kupiga. Now you have accepted kwamba una tatizo.
So he's using what is within.
Yes. Yes. The devil is using your weakness. Amen.
He saw this man needs food,
Let me give him now.
but in other way.
In other way.
My way.
Sasa fikiria jangwani hakunaga mawe. Jangwani mawe hamna. Shetani toa wapi mawe?
Alikuwa nao mfukoni.
No, maanake ilibidi asafiri shetani. Alienda mahali ambako mawe yanapatikana kwenda kubeba. Kumletea Yesu ili abadilishe jiwe liwe mkate. Yesu aligoma. So sometimes hata kama ukiwa kwenye situation ngumu kiasi gani, don't declare that this is a problem.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema hivi, if you are weak, declare that I'm strong. Amen.
Amen.
Let the weak say what?
I am strong.
I am strong.
I'm strong.
Yeah.
Why? Ni kwa sababu ukiaccept it is a problem.
Yes.
Lakini usipo accept it is not a problem.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pastor, una swali?
Ndio, Prophet.
Ah.
Swali langu nasema kama tunasema hatupati, ilikuwaje Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba?
Okay. Kama tunasema tunaomba hatupati, ilikuwaje Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba? Hebu tuangalie yale maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake. Kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 6.
Mathayo 6.
Yes, Mathayo mlango wa 6.
6.
Ha? Mathayo mlango wa 6
Mstari
mstari ule wa 7 tutaendelea mpaka 13.
Okay. Mathayo 6:7.
Yes, Mathayo 6:7 mpaka 13.
Inasomeka hivi kama ilivyoandikwa.
Naam.
Nanyi mkiwa katika kusali.
Nanyi mkiwa katika kusali. Now, hii ndio maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake. Let us discuss this. Anasema
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa.
nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke Unajua kwa nini aliwaambia msipayuke payuke kama watu wa mataifa?
Watu wa mataifa hawajui kuomba. Always kwa Mungu wanapayuka. Tumesoma kitabu cha Yohana, kimetufundisha ya kwamba Yesu anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa.
Kwa Kiswahili kingine, msipayuke.
Kwa Kiswahili kingine, unapayukaje wakati you are in me?
So unajua exactly.
Okay, ina maana yale mahitaji yako unayopeleka binafsi ndo
Unapayuka.
Ukisema kile ambacho ni kilicho ndani yako. Unasema cha kwako ndo kupayuka. Kuna watu huwa wanadhana ya kwamba walokole wanapoomba kanisani wanapayuka payuka, ile sauti ni kupayuka, kumbe ni tofauti.
Ni tofauti, lakini pia wanaweza kawa wako sahihi.
Ndio.
Amen. Kwa sababu watu wengi tunaomba kwa sababu ya matakwa yetu. Vile sisi tunataka. Sasa hivi bwana, mimi mwaka huu nataka ninunue gari. Nikienda kanisani nitapayuka.
Ndio.
Hata kama ni mlokole, nitapayuka kwa sababu nataka gari ambayo I will never be given, sitopewa kwa sababu naomba vibaya.
Ndio.
Shetani atanipa litakaloniua. Unanunua gari leo, unaingia nalo mtaani, linakuua kesho kutwa. Sasa jamani, yani amekufa na gari yake ambayo mpya kabisa kanunua juzi. You see? Sasa Pastor, Yesu anaposema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maana yake nini? Maana yake